Sallallahu ala Muhammad. Shukran. Hivi sasa tuongeze utulivu kama ilivyokuwa ada, hadhara yetu pia ni darasa kwa mambo mbalimbali yanayohusu dini, na ujumbe wetu mwaka huu Uislamu na maendeleo, hasa ukiangazia katika eneo la uchumi. Na hadhara yetu imekusanya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka sehemu mbalimbali katika kona ya Tanzania yetu na nje yake. Tunaanza kupokea salamu za wapenzi wa Mtume, na salamu hizo zitaanzia Mwanza kwa Sheikh Othman Ndaki, kama ilivyokuwa ada, atupe salamu zake ambazo zinafungua milango pia ya mazungumzo yetu ya leo, Uislamu na maendeleo. Sheikh Uthman, karibu, huu ni muda wako inshallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salamu zangu kwa niaba ya watu wa Mwanza zinasema: idha warada fi an-nass ash-shar'i lafdhun 'am wa lam yaqum dalilun ala takhsisihi wajaba hamluhu ala umumihi wa ithbatu al-hukmi lijami'i afradihi qat'an. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami at-tanzil: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Sadaqa Allahu al-azim. Allah tabaraka wa ta'ala yuwasema katika surati Tauba, laqad ja'akum rasulun, hakika wallahi amekuijieni mtume. Na katika neno rasulun ikawepo tanwin ambayo litafkhimi wa ta'dhim, inaonyesha ukubwa na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun, hakika wallahi Amekuijieni mtume wa kipekee, azizun alaihi ma anittum, yanamuhuzunisha yale yote yanayokuhangaisheni. Na imekuja mali ifadatil umumi, na ndiyo tukasema idha warada fi nassi shar'i lafdhun am, linapokuja katika nasu ya kisheria neno linalokusanya, walam yaqum dalilun ala takhsisihi, ikawa haikuja dalili juu ya kulihusisha neno hilo au kulibagua neno hilo, wajaba hamluhu ala umumihi, inapasa ulichukue katika umumi yake, wa ithbatul hukmi, pamoja na kuthibiti hukumu, lijamii afradihi qat'a. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihuzunishwa na ushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihuzunishwa na umaskini, na mtume huyu alihuzunishwa na magomvi yasiyokwisha, na ndiyo ikaja maa liifadatil umum. Mtume anaingia Madina, anafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni atahawilu nufus minal alami ilal amali, kuzigeuza nafsi, kuzitoa kwenye maumivu, kuzipeleka kwenye mipango. Na Waswahili wakasema, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Anafanya kazi ya kuunganisha baina almuhajirina wal ansar. Anamaliza hilo, anaondoa mgogoro mkubwa uliokuwepo baina al-Ausi wal Khazraj. Anamaliza hilo, anawaelekeza kwenye mipango ya uchumi. Anawaambia, twendeni tukaukabili msafara wa Abu Sufyan, unatoka Sham unakwenda Maka, bila shaka Mwenyezi Mungu atatuneemesha mzigo. Na hilo analithibitisha Allah ndani ya Qur'an, wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shauka takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Ndugu zangu Waislamu, sintosema isipokuwa aliyoyasema mwanawachuoni Ibnul Juzai sahibu tashil liulumi tanzil, yana maneno yake alipomsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, arumu mtidaha almustafa fayarudduni qusuri an idraki tilka almanaqib wa man li bihasri albahri walbahru zakhirun wa man li biihsai alhasa walkawakibi walau anna a'dha'i ghadat alsunan idhan lama balaghat fil madhi ba'd alma'arib walau anna kulla al'arifina ta'allabu ala madhihi lam yablughu ba'd wajib. Anasema wa man li, mimi ni nani na nilicho nacho ni kipi? Bihasri albahri, niweze kuivuka bahari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walbahru zakhirun, na bahari na mawimbi makubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu.